The unreached communities.
Mbunge wa Pokot Kusini David Pkosing ameendeleza wito wake wa kutaka kuchaguliwa tena kwa Rais William Ruto kwenye uchaguzi wa mwaka 2027, akisema ushindi wa hivi majuzi wa chaguzi ndogo ni ishara tosha kwamba rais yuko mbioni kwa muhula wa pili. Pkosing alisema utawala wa serikali pana na ile ya Kenya Kwanza umedhihirisha ufikaji wake wa taifa baada ya kunyakua viti kadhaa muhimu katika chaguzi ndogo zilizokamilika wiki jana. Aidha, alibainisha matokeo hayo yameimarisha imani ya Wakenya na vilevile kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027. Mbunge huyo pia aliutetea utendakazi wa serikali akisema Rais Ruto alikuwa amepiga hatua katika kuleta utulivu na vilevile hususan wa kiuchumi.
Ile mliona hiyo ni mfano ya 2027 Ruto anarudi bila kupingwa. It is very obvious. It is true. Na tunasema aliye na macho aambiwi tazama, na aliye na masikio aambiwi sikia. Hiyo ni direct confidence. Na hii election ilikuwa na juzi, ilikuwa na kama ile America wangesema ni midterm ya Ruto, na Wakenya walionyesha confidence ya Mheshimiwa William Samoei Ruto, na ni ukweli. Ruto alipokuwa anachukua kiti ya uongozi, bei ya mafuta karibu inaharibika, Ruto akarudisha akakuwa mzuri. Ruto alipokuwa anachukua uongozi, shilingi na dola ilikuwa imeharibika. Shilingi ilikuwa inaenda na dola shilingi 180 kwa dola moja. Ruto akarudisha akaweka 128. Na mambo mengi ambayo sisi tunaona, hiyo ni vote of confidence on the government of Mheshimiwa William Samoei Ruto.